Na tukielekea nchini Tanzania, mgombea urais kwa tiketi ya chama tawala cha CCM Daktari John Pombe Magufuli amekabidhiwa cheti cha ushindi na tume ya uchaguzi nchini Tanzania baada ya kutangazwa mshindi hapo jana. Sofia Mwakio anaripoti.
Takukabidhi fomu 40 ambazo natakiwa kutafuta wadhamini 200 katika mikoa 10.
Mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi nchini Tanzania Daniel Lubuva hapo jana alimtangaza mpeperushaji wa bendera ya chama cha CCM Daktari John Pombe Magufuli kama mshindi wa uchaguzi huo baada ya kujinyakulia asilimia 58 ya idadi ya kura, hivyo basi kukipatia tena chama cha CCM kilichoongoza taifa la Tanzania tangu mwaka 1977 nafasi ya kuongoza tena taifa hilo. Hata hivyo, hali ya taharuki imetanda nchini Tanzania baada ya chama cha upinzani cha Chadema miongoni mwa vyama vingine kupinga matokeo ya uchaguzi kwa madai ya kuwepo kwa visa vya udanganyifu. Magufuli ataliongoza taifa hilo kwa ushirikiano wa mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan kama naibu wake. Uchaguzi huo ni mojawapo ya chaguzi zilizokumbwa na ushindani mkuu katika historia ya taifa hilo tangu kuanzishwa kwa vyama vingi nchini humo. Rais anayeondoka Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na kiongozi wa ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Madola ambaye pia alikuwa rais wa Nigeria Goodluck Jonathan ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria hafla hiyo. Sofia Mwakio, Pwani TV.